Ipe nguvu peoples. Mitano tena kwa nani? Asante sana mwenyekiti wetu wa jimbo Mheshimiwa Frank John Nyalusi, nakushukuru sana. Awali yote kabla sijasema chochote, nami nipende kumshukuru Mungu sana kwa kutufikishia wageni wetu salama salimini. Karibuni sana Iringa. Jambo la pili nitasema kwa niaba ya wenzangu wa mkoa, kuwakilisha uongozi wote wa mkoa. Kipekee sana tunawashukuru sana watu wa Mbeya kwa kuthamini hii mali tulionayo sisi Iringa. Watu wa Mbeya wameonyesha thamani kuliko sisi, lakini na sisi kwa kuheshimu tuko hapa tangu saa 3 asubuhi. Hiki kichwa kilichoko hapa mbele yenu ndio mazao ya sisi. Sawa eh? Na sio sisi tu, wako na wengine wengi. Ametoka Mwalimu Mfugwa, wako na timu nyingine wengi hapa. Tuna uwezo mkubwa wa kuongoza kuliko kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wetu wa Mbeya, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, lakini hamjafanya makosa kumchukulia fomu Mchungaji Peter Simon Msigwa. Msigwa ni kiongozi msikivu, Msigwa ni mchapakazi, Msigwa ni mtu mwenye maono, Msigwa ni mchapakazi kweli kweli, uongo kweli? Kwa hiyo unapotoka mbele kumpigania mtu wa namna hiyo huoni aibu hata kidogo. Na mimi nathibitisha hapo mbele yenu, sioni aibu. Na kwa imani walionipa vijana wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, tunakutangaza rasmi, tutakuwa na wewe bega kwa bega. Tarehe 20 tunarudisha fomu. Tutakuwa na wewe hatua kwa hatua kuhakikisha unaendelea kuwa mwenyekiti wetu wa kanda. Umekuwa mwenyekiti wa kanda bora katika kanda 10. Umekuwa mwenyekiti kiongozi, hutumii mabavu, hutumii nguvu. Sio nakupamba kwa sababu ni rafiki yangu au kwa sababu ni mdogo wako, hapana, wala mtoto wako. Lakini mimi nimekuwa ni muumini wa mawazo huru. Naamini katika kiongozi anayesikiliza na kiongozi anayefikika. Msigwa anafikika afikiki? Turudie, anafikika afikiki? Ajiiti hapa afanyifanyi hivi, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nawashukuru sana tena watu wa Mbeya kwa kuheshimu itifaki na muda. Naomba nimrejeshe kaka Nyalusi.
Safi. Msigwa safi. Ni ngapi? Asante sana. Kwa jina naitwa Yohana Jimpamba, ni katibu wa jimbo la Lupa wilayani Chunya. Tulipopokea mwaliko huu tulikuwa wa ghafla sana, lakini baada wakati tunaondoka nyumbani tumeongozana na baadhi ya kiongozi. Hata tulipokuwa tunapita tunasema tunaelekea Iringa, tulitiwa moyo na watu wengi, wengine kuchangia fedha. Katibu wangu mstaafu ni shahidi, lakini tukaanza kufanya vitendawili hata japo kwa uchache. Aisee, tunaenda kufanya jambo moja, kuna uchaguzi wa kanda. Hebu tusaidie kati ya hawa watu wawili. Sisi ni barua, lakini ninyi mmeweza mkatutuma sisi kama barua. Kati ya hawa watu wawili yupi tumlete? Huwezi kuamini, katika watu watano, shahidi yangu George Wayanga anaweza akasema, wamesema wangapi mheshimiwa? Njoo mara moja. Yaani nimefanya kazi ambazo zimetukuka katika kanda yetu ya Nyasa. Lakini pia niseme tu kwa niaba ya wanalupa hao wengine ambao tumesema wametutuma sasa kwamba tuweze kumwakilisha mzee wetu Mheshimiwa Msigwa kwamba ndio aweze pendekezo zaidi, na sisi ndio tumekuja hapa tumeongozana na mwenyekiti wangu. Lakini ni kwamba kwa nini tunamhitaji Msigwa? Hatumhitaji Msigwa kwa sababu tu mambo mengine mengine. Tunamhitaji Msigwa kwa maslahi mapana ya kanda yetu ya Nyasa ambayo ni mikoa mitano yenye majimbo 31. Tukiamini kabisa na uwezo wa kuwamanage watu wote wa majimbo yote na kuhakikisha hata kuweka pamoja na kuondokana na migogoro ambayo ipo. Lakini kwa sasa tangu tumempata huyu baba, licha ya mambo mengine kuingiliana ingiliana, Mheshimiwa Msigwa, tunaamini kabisa wewe sio malaika, ni mwanadamu, hauwezi kupendwa na kila mmoja, lakini amini kwamba Unakubalika sana, na kwa takwimu ndogo ambayo tumeipiga unakubalika na unaamini kunatosha kwenye kanda yetu ya Nyasa. Tunakuombea uweze kushinda. Nilipokuwa nauliza kati ya huyu na huyu tumpe nani tena mitano katika kanda yetu ya Nyasa, wewe ni shahidi kwa siku ya jana. Tumehoji nani na nani na maaskari juu tumehoji pia. Hebu ongea.
Ndani ya watu watano wakiwemo maaskari na watumishi mbalimbali kwa sehemu yetu ya Chunya, na wale watu wa madini. Mheshimiwa Msigwa, uliwapa neno kubwa sana siku zile ulipokuja tulipokualika. Watano wote wamesema nendeni mtuletee Msigwa, sio Sugu tena, tunamhitaji Msigwa. Na mimi nasema mitano kwa nani? Mungu awabariki sana. George Wayanga, katibu mstaafu jimbo la Chunya. Asante.
Niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa jimbo la Lupa, natokea Mbeya. Mimi ndio niliyemtoa mwenyekiti wa mkoa Lupa kuikamata Mbeya, na imani tumeiwakilisha Mbeya akiwemo mwenyekiti wangu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wanachama, sina ya kusema mengi, lakini ninapokuja nimepokea simu za viongozi wenzangu wengi sana kutoka majimbo mbalimbali wakisema, mwenyekiti, tunaomba tuwakilishe, tupo pamoja na Msigwa, tunasema mitano tena. Nawahakikishia Chadema ni makini, tupo wengi, lakini sasa tunasema mitano tena kwa nani? Asante sana. Karibuni Chunya, karibuni Mbeya.
Chama kiko kutekeleza azimio la Mtwara na viongozi wa mkoa wa Songwe wako kwenye maandalizi ya maandamano. Wametutuma Mbeya na Njombe tuwawakilishe. Kimsingi wako pamoja na wewe na wameahidi kishindo chao kitakuwa kishindo cha wakoma siku ya kurudisha fomu Mbeya. Kwa hiyo Songwe wako pamoja na wewe, na kimsingi sisi timu Baba Jimmy Songwe, Rukwa, Njombe na Iringa tukasema hawa BAWACHA wa Mbeya waliosema wanakuchukulia fomu hatuwezi kuwaacha peke yao. Waswahili wanasema palipo natetea pakosi temba, na ndio maana leo mnaona wanaume tuko hapa kuwasindikiza BAWACHA. Kuna mtu mmoja ameandika mahali akawaita wakina mama hawa mabamedi ambao wakinunuliwa balimi wanakwenda kama upepo. Ndugu zangu watu wa Iringa, sisi Mbeya tumesema mabamedi hawa ndio wanamrudisha Msigwa tena kwenye kiti cha uwenyekiti wa kanda. Peoples. Kwa sababu ya muda, naomba niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha hapa salama na tumekuta mapokezi makubwa sana. Hii inaashiria ni dalili njema ambayo tunaenda kumtendea mwenyekiti wetu wa kanda ambaye ni Peter Msigwa. Kwa niaba ya mkoa wa Mbeya niliyesimama hapa naitwa Joyce Mwalalika. Mimi ni mwenyeji wa Iringa ila nimekulia Mbeya, ni Selalika, hivyo natumaini niko nyumbani kwetu na niko mahali salama, na pia nawakilisha mkoa wa Mbeya kama ni mtunza hazina wa mkoa wa Mbeya. Salamu zetu za mkoa wa Mbeya, wakina mama wametutuma, wako pamoja na sisi. Sisi tumetangulia mbele, wao wako nyuma kuandaa hiyo siku ya kurudisha fomu. Tutaungana nao kwa pamoja tuhakikishe shughuli hii inafana, iwe fundisho kwa watu wengine. Tunasema kanda ya Nyasa sio ya majaribio. Tunakwenda kumweka Mheshimiwa Peter Msigwa kutuongoza tena, na tunasema mitano tena.
Ninaomba nimkaribishe mhamasishaji mkuu ambaye tumefanya shughuli hii awape salamu japo kidogo. Asante, karibu.
Wanakuja Iringa kuleta fomu, tukasema hatuwezi kuacha peke yao. Nikawasiliana na viongozi wa mkoa, wakaniambia jimbo la Makambako nendeni muwakilishe mkoa mzima. Sisi mkoa wa Njombe ni mkoa wa maamuzi, huwa tukiamua tunakwenda na mtu ni wote tunakwenda na mtu. Naomba niseme hapa, mkoa wa Njombe tumekubaliana tunakwenda na Baba Jimmy. Boss. Sisi kwetu Baba Jimmy alikuja Njombe tukamhakikishia tunakwenda wote, na leo nithibitishe mbele yenu, Baba Jimmy tunakwenda na wewe miaka 5 tena. Boss. Lakini nimeongozana pia na viongozi mbalimbali, nimeongozana na mwenyekiti baraza la vijana mstaafu. Sawa eh? Msituangushe, sisi tumeshajiandaa kwenda na ndugu yetu Msigwa kwa miaka 5 kwenye kanda yetu ya Nyasa. Boss. Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Peoples. Chadema, wanawake, wanawake tena. Hatuogopi polisi, hatuogopi mabomu, na Ikulu tutaingia. Asanteni sana, tunashukuru kwa kutuvumilia. Mungu awabariki sana. Niliyopo mbele yenu naitwa Christina Leonard Kananga aka Dada Jimmy. Tunashukuru BAWACHA Mbeya mjini, BAWACHA Rukwa, BAWACHA Songwe, BAWACHA Njombe, tupo pamoja BAWACHA Iringa. Tulikuwa tuna idea hii tukasema kwa sababu Mheshimiwa Msigwa tumeona kazi zake. Mimi nasema na BAWACHA wenzangu wote, Msigwa tunamhitaji kanda hii kuliko yeye anapotuhitaji. Ndugu wapiga kura mliopo hapa mbele yenu, najua nyinyi ni mabalozi. Toka hapa mtaenda kutuombea kura nyingi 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 za kutosha. Siku hiyo ya uchaguzi utakapotangazwa, naamini kabisa saa 8 tutakuwa tayari tumemtangaza mweli wetu Peter Msigwa. Asante. Asante, karibu kwa maneno.
Wanawake, kulingana na muda sio rafiki. Kwa majina naitwa Sada Atiki, Mheshimiwa diwani mstaafu 2015-20, na nilikuwa mgombea udiwani kata yangu ya Manga. Ni mwanamke pekee niliogopwa na Chama cha Mapinduzi, wakaamua kukata jina langu. Tumekuja hapa kuungana na wanawake wenzetu wa jimbo la Iringa na mkoa wa Iringa, Njombe, Rukwa, Songwe na Mbeya kwa ajili ya kumleta tena Mheshimiwa Peter Simon Msigwa. Peter Simon Msigwa ni kiongozi mwalimu, ni kiongozi anayeweza kujifunza anapokosea na kurudi kusema neno samahani. Mtu anayeomba msamaha anasamehewa na watu wanaongoza jahazi wanakwenda. Wamesema watu wengi, kanda yetu sio kanda ya majaribio. Tunawapa wanaoweza kufanya kazi. Sisi wenzenu wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine tumemuona Peter Msigwa aka Baba Jimmy na tukajitoa kumchukulia fomu na kuileta hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mjini. Asante.
Makamanda Peoples, muda sio rafiki. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, mimi ndio mlinzi wa hii fomu. Mimi ni kamanda matroni wa mkoa wa Mbeya, ninaitwa Agata John Kalonga, lakini polisi wote wananipa saluti. Kwa hiyo nashukuru sana mwenyekiti, tumefikisha.
Peoples, Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Peter Msigwa, tukushukuru kwanza kwa kutia nia tena. Sisi kama wanawake wa Mbeya mjini tunakuunga mkono kwa 100%. Asilimia ngapi jamani? 100. Kama alivyosema Tito kwamba kuna watu wanatutukana sisi kama mabemeni. Mimi nijitambulishe kwa majina, naitwa Tausi Kasege, lakini mkipenda muite Misezi Mwambigija, ambaye mimi ni mwanamke ambaye nina mwanaume mmoja na watoto watano. Kwa hiyo hapo nitaitwa Bamedi.
Sasa tunamtumia salamu aliyesema hilo, asirudie tena. Mimi ni mwaminifu kwa mume wangu, siwezi. Hawezi akaniambia mimi Bamedi. Sasa mimi kwa nguvu zote nasema Peter Msigwa na kuunga mkono kwa 100%, na mume wangu ni mpiga kura, siwezi nikamsemea, ila ni mzee wa upeko, ni mpiga kura, mashine ya kusaga na kukoboa. Siku hiyo najua atachagua mbivu na mbichi. Mwangalie wapiga kura, mwangalie vizuri mchungaji na mpiga music. Haleluya, haleluya, asante. Sina la kusema.
Peoples! Kwa kweli kutokana na muda umekuwa ni mdogo sana muda jamani, mtatusamehe. Na hivi basi tunawiwa tu kuzungumza neno angalau tusikike. Sisi hapa kweli ni wanawake. Uchungu wa mwana ujuae nani?
Mzazi
Na mzazi yupi?
ndio sisi.
Basi kwa Msigwa sisi tuna uchungu naye.
Amina.
Wanaosema na waseme kwamba ni mama Bamedi tunapewa sijui tunakodiwa gari tunafanya vyovyote watakavyozungumza. Kama Bamedi unalipa basi umetulipa sisi, na wao watafute kwa hip hop wake wakamlipe. Kwa majina naitwa Judith Flaxon Mwampiki, nilikuwa katibu wa jimbo la Mbeya mjini, lakini sasa hivi nina matarajio tena ya kupenya kwenye njia. Nataka nimfuate Msigwa huko huko anakokwenda. Sasa naomba kwa jicho la pili, mheshimiwa, tutakubeba, tutakupambania, tupo tayari kuumia kwa ajili ya Mheshimiwa Msigwa kwa sababu tunataka sisi kanda yetu inyoke. Asanteni sana.
Nauliza nani kama